Mashindano ya Majeshi Tanzania 2025 yakiwa yamepamba moto katika viwanja vya Maisara. Kila mtu anahitaji kuweza kuondoka na pointi tatu aweze kuelekea katika ushindi wa kombe la Bamata 2025. Leo hii tutaweza kushuhudia nani ataweza kuondoka na pointi tatu kati ya SMZ na Ngome, lakini pia katika viwanja vya Mau A tutaweza kuona mechi ya Uhamiaji na JKT, nako nani huko ataweza kuondoka na pointi tatu.
Majina anaitwa Ahmada Abdallah Suleimani, ni private wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania. Kiufupi tunamshukuru Mungu kwa kumaliza mchezo wetu salama. Hali ya timu yetu iko ni shwari na tumejitoa kwa kipindi chote na tumepata matokeo. Lengo letu kwenye mashindano haya ni kuchukua ubingwa ili kuweza kumfurahisha na kumpa kile ambacho amekitaka mkuu wetu wa Majeshi la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania. Hayo ndio malengo yetu kwa timu, na mpaka sasa wachezaji tuna bidii yote na tuna morali kwa kufanya yoyote ili kuweza kupata matokeo hapa na pengine. Tunashukuru sana.
Mchezo tumepoteza, lakini sisi tulijiandaa kushinda, lakini na wenzetu pia wamejiandaa kushinda. Kwa hiyo manake mchezo kama mchezo na matokeo matatu, kwa manake moja katika hayo manake umepata wenzetu. Kwa hiyo mchezo unaokuja tutamsikiza mwalimu anatuambiaje ili tufanikiwe katika mchezo unaokuja. Unajua mashindano hayajesha, kwa hiyo tunafuga nguvu kwa mchezo ujao, na mimi tutashinda, tutarekebisha. Washabiki nafikiri wasikate tamaa katika kutusapoti. Kwa hiyo tuna amani kwa mchezo unaofuata tutafanya vizuri na tutashinda.
Kapteni wa kanda JKT. Tunamshukuru Mungu tumemaliza mechi salama. Bahati mbaya hatujapata matokeo, tumefungwa hii mechi ya pili. Tumebakiza mechi mbili na Fire na SMZ. Bado tunajipanga, ligi bado ngumu sana. Kila mtu kajiandaa. Bahati nzuri yao, bahati ilikuwa yao.
Kwa majina anaitwa mkaguzi msaidizi Peter Joseph Kalumuna, kapteni wa timu ya Uhamiaji Football. Kwanza yote nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuendelea kutupa afya katika mashindano haya ya majeshi yanayofanyika Zanzibar. Kwa kweli tunaendelea na michuano na michuano ni migumu hasa katika mpira wa miguu ukizingatia mechi ziko karibu karibu, mapumziko ni madogo, lakini kwa kuwa ni mashindano ya majeshi na sisi ni wanajeshi, tuna uvumilivu nayo, tunapambana. Kwa upande wa Uhamiaji tunaendelea kumshukuru Mungu kwa kuendelea kupata matokeo ambayo tunatarajia. Makosa ni madogo madogo kwa upande wetu, mwalimu ataenda kurekebisha. Tuna matarajio makubwa katika michezo hii ya mashindano ya BAMATA. Kama nilivyosema awali, tuendelee kurudisha heshima yetu ya ubingwa ambao tulipoteza mwaka jana. Naamini tutaendelea vizuri kujipanga na mchezo ujao na Magereza. Timu iko imara, majeraha madogo madogo, lakini tunaimarika kwa kadri siku zinavyoendelea kuwepo katika mashindano. Tunaiamini timu na tuna matarajio makubwa katika mashindano haya.
Hayo ndiyo matokeo kati ya SMZ na Ngome. Hatimaye Ngome yaondoka na pointi tatu dhidi ya SMZ, yaifunga goli 1-0. Na kwa upande wa uwanja wa Mau A, Uhamiaji na JKT, Uhamiaji yaondoka na ushindi. Kwa upande wa viwanja vya Maisara, timu ya netball ya SMZ yapoteza mchezo dhidi ya JKT.
Kwa majina naitwa Jessica Julius, ni timu naoza wa timu ya JKT. Na furaha kwa siku ya leo kwa sababu nimepata ushindi dhidi ya timu ya SMZ ya Zanzibar, na siri kubwa ya ushindi wetu ni mazoezi pamoja na usikivu kwa maelekezo ambayo tunapewa na kocha wetu.
Nafurahi sana na nawapongeza wote wachezaji wenzangu pamoja na kocha kwa mafanikio haya ambayo tumeyapata katika mechi hii ya leo.
Kwa majina naitwa Rabia Hassan Suluhu, ni mchezaji wa timu ya SMZ. Kwanza sina budi kumshukuru Mungu, alhamdulillah tumecheza mchezo salama, tumemaliza salama. Kwa upande wetu leo SMZ tumepoteza mchezo wetu wa netball, ila nawaahidi mashabiki wasikate tamaa na viongozi wetu pia wasikate tamaa, bado nafasi tunayo, tutarekebisha kwa mchezo mwingine ujao.
Nikiripoti kutoka kwenye viwanja vya michezo ya majeshi Tanzania 2025, Abdulatif Abdallah, habari na picha, KVZ.